Kahawa ni miongoni mwa mazao makuu ya biashara nchini Tanzania. Si tu kwamba inachangia pato la taifa kwa kuingiza fedha za kigeni, bali shughuli mbalimbali za mnyororo wa thamani wa kilimo cha kahawa husaidia kuajiri maelfu ya watu. Mabadiliko ya hali ya hewa kama joto ama mvua yanapodumu kwa muda mrefu yanaweza kuathiri matarajio ya wakulima. Baadhi ya mimea inaweza kushindwa kuhimili ustawi na uzalishaji chanya inapoathiriwa na hali ya hewa, kama anavyosimulia Frighton Mwazembe, mmoja wa wakulima kutoka mkoa wa Songwe.
Nina shamba langu kubwa lenye miti 3,000, lakini si ajabu nikianza kulihudumia hilo shamba ninapata changamoto sana hii la ugonjwa wa CBD. Badala ya kupata angalau tani 2 au 3, si ajabu nashindwa kupata na tani. Ila naomba kama mabwana shamba mnaokuja kutufunza, na naniomba kama serikali itutafutie dawa ile ya kukinga CBD ili tupate nizidi kupata kipato kikubwa, na mimi nikawe mtu na mbeleni nikanunue kitu kinachofaa katika kijiji chenu.
Sisi kama wataalamu tumekuwa tukiwasaidia wakulima kwa kuwapa mafunzo ya mbinu mbalimbali za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tunavyofahamu sasa hivi mienendo ya tabia nchi kwa nchi nzima imebadilika sana, na katika kilimo chetu hichi cha kahawa tumekuwa tukitoa mafunzo mbalimbali ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa hiyo cha kuwasaidia, tunawapa njia za kufanya ikiwa ni mbinu bora za kilimo kuzuia uharibifu huo wa uharibifu wa mazingira kama kukata miti ovyo. Tunashauri anapokata miti basi apande miti ili kuendelea kukinga mazingira yasiathiriwe zaidi na hiyo mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kuna kuwa na mashamba darasa wakati wa siku za wakulima zinazoandaliwa na vikundi vya wakulima wenyewe.
Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba tujitahidi, hasa kipindi hiki ambacho tunategemea kahawa zetu ziive.
Karibuni jamani, kama kuna kushukuru au kuna kupongeza, kuna kuuliza, tuwe huru jamani.
Lakini humu kitu ambacho kimekosekana,
Wadau wengine wanaalikwa kutoka kwenye taasisi na kampuni zinazoshiriki kukuza uelewa kwenye mnyororo wa thamani wa sekta ya kahawa.
unakuta mkulima kama huyu, si umeona alijitahidi kutunza vizuri sana, hana changamoto ya potassium na phosphorus kwa hichi kipindi ambacho ni cha kiangazi. Kwa hiyo yeye anaweza akatumia hii tu na ikampa matokeo mazuri sana.
HNRS ni miongoni mwa shirika linalosaidia jitihada za wakulima wa kahawa katika mikoa ya Mbeya na Songwe.
Shirika la HRNS linafanya kazi katika mikoa minne kwa Tanzania. Tuko Kilimanjaro, Arusha, Mbeya na Songwe. Kwa mikoa miwili ya Mbeya na Songwe tuko wilaya tano. Pamoja na kuwapatia wakulima mafunzo tofauti tofauti, wakulima wana uelewa mkubwa sana katika kutunza kahawa na katika kuongeza uzalishaji.
Kilimo hifadhi kinatajwa kama mwarobaini wa kusaidia kuhifadhi unyevu ardhini ili kuwezesha mimea ya kahawa na mazao mengine kuhimili baadhi ya madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwenye zao la kahawa imeleta mabadiliko makubwa sana. Wakati mtu akitumia jembe walikuwa wanaweza kuumiza mizizi, kuharibu, kwa sababu kama tunavyojua mizizi ambayo inatafuta chakula kwa ajili ya mmea wa kahawa inakuwa katika tabaka la juu sana. Kwa hiyo sasa wanatumia viuatilifu.
Mpaka ardhi zimeanza kupendeza kulingana na nini? Kwa kilimo hifadhi.
Katika msimu huu wa mavuno, wakulima wanatarajia kupata wastani wa kilogramu 2 za kahawa kwa kila mche. Hata hivyo, ikiwa miti hii itatunzwa vizuri na kuhudumiwa, ina uwezo wa kutoa hadi zaidi ya kilogramu 5 za kahawa kwa mche mmoja.
Kwa mfano mvua ikishuka vizuri kuanzia mwezi wa 9 tunapata mazao mengi kwa kutokana na kilimo chetu cha kilimo hifadhi na mashirika yetu yanayotuwezesha mbolea.
Asilimia 80 ya kahawa inayozalishwa Tanzania inatokana na wakulima wadogo. Zaidi ya kaya 400,000 ni wazalishaji wa kahawa.
Matarajio ya shirika ni kwanza kuongeza kipato kwa wakulima wadogo wadogo.
Kipato kinapoongezeka kupitia kilimo cha kahawa, si tu kwamba kitakuwa ni mchango mkubwa katika uchumi wa nchi, bali wakulima hao watakuwa na uhakika wa chakula katika kaya zao.
Wataboresha lishe kwa familia na kupunguza utapiamlo na udumavu kwa watoto.